Kikosi cha wachezaji wakongwe kutoka Dandora, Nairobi kimekita kambi katika kaunti ya Mombasa na kucheza michezo ya kirafiki. Katika mkondo wa kwanza, Dandora Legends waliumiza nyasi na kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Shanzu Veterans. Katika mkondo wa pili, Dandora waliwanyamazisha Wazee Health nyumbani kwao kwa kipigo cha mabao 2-0. Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya Al Shifaa, mkufunzi wa Dandora Legends Young Olo amesema lengo kuu la klabu hiyo ni kusaidia wasiojiweza katika jamii na kuimarisha uhusiano kati ya Wakenya kupitia mchezo wa kandanda.
Walicheza mpira kitambo, so wamerudi pamoja kwa maana ya kuweza kuleta watu pamoja na kushughulikia mambo ya mtaa. Yani ile kumaanisha ni mtaa kwanza, giving back to the community.
Yani you give back to the community.
So kazi yetu ama shughuli zetu mingi inakuwa ni mechi za kirafiki, na hizi mechi za kirafiki ni kutafuta zile kutafuta linkages na marafiki wengine kutoka eneo mbalimbali, na pia kuleta watu karibu, yani kijumla timu za kutoka mbali kuwaleta karibu, na pia kuweza kujua mengi, kujuana zaidi katika kila mtaa ile tunatembea. So safari yetu ya Mombasa imekuwa ni likizo ya Easter, kikosi cha watu kama 200 wale Dandora Legends, kwa sababu hatuangalii kucheza peke yake, tunaangalia mambo mengi, tunaangalia mambo ya community development, tunaangalia mambo ya life skills na development pia ya wachezaji, development ya mtaa, kuangalia kama children's homes, kutembelea watu na pia usaidizi yote ya mtaa ile kijumla.
Akijitetea baada ya kipigo cha mabao 2, mkufunzi wa Wazee Health amedokeza kuwa wachezaji wake kukosa mazoezi ndiyo chanzo kikuu cha matokeo ya kutoridhisha.
Kidogo mchezo wetu leo kidogo umefifia, hatukucheza vile ambavyo huwa tunacheza kama kawaida. Tatizo kubwa ni kufanya mazoezi. Kawaida sisi huwa tunatumia hichi kiwanja kufanya mazoezi kama mara 3 kwa wiki, na tumekuwa na changamoto, hatuwezi kufanya mazoezi. Kwa hivyo pengine tukipatana zile mechi za kirafiki ndio tunafanya mazoezi.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.